Mfumo huu umeongeza ufanisi mkubwa na kupunguza pia gharama zisizo za lazima za makaratasi, lakini pia kupunguza muda wa kushughulikia matatizo ya wananchi. Eneo lingine ambalo limeweza kufanyika ndani ya miaka hii mitano, juu yako mengi lakini tumeona tupiki 10, ni mfumo wa serikali wa barua pepe ambao nao mpaka sasa unatumiwa na taasisi 359, ikiwa ni pamoja na balozi zetu zote. Mfumo huu unarahisisha mawasiliano ndani ya serikali na taasisi zake, na pia sasa huu unafanya kazi pamoja na mfumo wa e-office ambao unahusiana na files na nini na movement za madokezo ndani ya ofisi. Eneo la mwisho la 10 ambalo nalo ni matokeo ya miaka hii mitano ni eneo kubwa kidogo ambalo tumeweza kusanifu na kutengeneza mifumo mbalimbali inayowezesha utendaji kazi katika taasisi za umma, ikiwemo mifumo ya kutoa taarifa za rushwa, ule ambao ulizinduliwa pale Mwembe Yanga, ambao wananchi wanaweza kutuma ile notification za mambo yale ya rushwa kwa 113, 113 ile. Mifumo ya taarifa wa shughuli za bunge ambao upo hewani kama unavyoonekana hapa. Ukienda kwenye tovuti ya bunge, kuna sehemu ya miswada na ambayo unaweza ukaona na Hansard na mambo yote ambayo yanaendelea bungeni. Nao huu ni mfumo mkubwa kidogo kwa sababu unahusisha sasa mambo yote muhimu ambayo yalikuwa mwanzoni unachukua muda mrefu kuyatafuta, sheria mbalimbali zilizopitishwa, mijadala mbalimbali, sasa inapatikana kwenye Hansard, kwa hiyo tovuti ya bunge. Na wenyewe pia huu mfumo uko katika lugha mbili, uko katika lugha ya Kiswahili na uko katika lugha ya Kiingereza. Na by the way, ukiangalia hata zile taasisi 411 ambazo tumeuisha tovuti zake, standard imekuwa ni hiyo kwamba tovuti na mifumo ya idara za umma zinapaswa kuwa ya Kiswahili, na wakati huo unaweza kubadilisha kuwa kwenda kwenye lugha ya Kiingereza.